Ona sisi watukufu Islam tumezungukwa, kama vile umezaliwa basi ndivyo utakapokufa. Hukujua siku uliozaliwa na hutojua siku utakayokufa. Kwa hiyo ndio Mtume akawatahadharisha kuhusu matendo kila wakati. Uiambie nafsi yako, ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wa'sil hawa fa innal hawa ma zala fattana. Iambie nafsi yako, ya nafsi yangu tubu, wewe tubu, sababu mauti hayo yanakuja. Iambie nafsi, nafsi yangu tubi fa innal mauta qad hana, yameshafika. Alafu ambie wa'sil hawa, yaasi matamanio. Hakuna mmoja aliyokuwa hana matamanio, kila mmoja ana matamanio. Naam, sababu inna nafsa la amaratu bisu, amri nafsi zote yaamrisha mabaya. Wewe ukikaa tu wawaza mabaya tu, lakini iambie wa'sil hawa fa innal hawa ma zala fattah, matamanio yatakufikirisha. Na hapa Sheikh Muhammad kaeleza, akatoa Qur'an au akazungumza katika Qur'an Karim, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya alma'wa wa amma man khafa, na atake nini? Hofu. Wa naha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi katika nini? Matamanio. Fa inna aljannata hiya almawa. Tuwe min aluqala. Nimaliza maneno yangu, tuwe min aluqala, tuwe ni wale ambao wenye akili. Wenye akili ni aina tatu. Chukua hiyo, wenye akili ni aina tatu. Alaqilu man arda rabbahu kabla an yalqa, mwenye akili sawasawa iliyokamilika, huyo akili yake iko sawasawa, ni yule ambaye anamridhisha Mola wake kabla hajakutana naye. Hapa yawezekana tusifike majumbani, si wapizi, lakini ndio mauti. Ikifika siku kama alivyosema Sheikh Muhammad au katika aya alisema, haicheleweshi wala haipunguzi, maana utakufa. Sasa ukikutana tu pale na Mola wako, usivamiwe na mauti, bali mauti jitayarishe nayo. Ridhisha Mola wako kabla kukutana naye. Wallahi billahi tallahi, tutakutana na Mola wetu na atatuuliza, yule ambaye anajua yaliyofichikana na vifua vyetu na kila kitu chetu, siri zako, yauma tubla sarai, zitafichuka siri. Kama una masiri yako wewe, hiari yako, lakini Mungu anasema yauma tubla sarai, siku zitafichuka siri. So sasa ili hizo siri zisije zikafichuka au zikawa mbaya, basi mridhishe Mola wako kabla hujakutana naye. Wallahi utakutana na Mola wako na utaulizwa na yote yale ambayo wewe, yale ambayo unaona watu hawajui au unayajua wewe, Mungu anajua chochote. Mungu anakujua kuliko unavyojijua. Unavyojijua wewe, Mungu anakujua zaidi, sababu kila kitu anakijua, mpaka vile dhamira yako anajua. Kwa mwenye akili ni yule anakutana na Mola wake au anamridhisha Mola wake kabla hajakutana naye. Huyo kwanza. Wa pili, alaqilu man bana qabrahu kabla yudkhila, lijenge kabri lako kabla kuingizwa, lijenge vizuri. Siku hatutakujengea tiles sisi wala hatukujengea chochote kama anavyofanya. Kaburi ndiyo sunduku la amal, matendo yako yote pale utakuwa na ishara kamili kwamba wewe hapa ni mwema au ni mbaya, kama hadithi ndefu inavyoelezea, muda ututoshe, kwamba watakuja malaika, watakuuliza, watakuambia kila kitu, kisha ukijibu sahihi watakwambia angalia kushoto, kushoto utaona moto. Utaambiwa kule ilikuwa ni makazi yako kama ungemwasi Mungu, lakini geuka kulia utaona janna au utaona mambo mazuri, utaambiwa hii ndio sehemu yako. Haya ni yakini kabisa, utaulizwa. Na kama mtu mbaya ataulizwa, atakosea, alafu ataambiwa angalia kulia, kule ingekuwa sehemu yako kama ungemwabudu Mola wako, lakini kwa vile mamwasi, angalia kushoto, huko ndio makazi yako, motoni. Wallahi hakuna vitu viwili watu Waislamu, hakuna viwili, hakuna zaidi ya viwili, hakuna cha tatu, ni viwili tu, ima janna au ni pepo au ni nar, ni pepo au ni moto, hakuna cha tatu. Sasa ikiwa tuambiana na kila mmoja atakuja kuiona ile hali, wallahi atayakumbuka haya maneno. Sasa mridhishe Mola wako kabla hujaingia kaburini. Kabla kuingia kaburini, basi lijenge kaburi lako vizuri. Ukitaka kumtukana mtu wewe Likumbuka kaburi lako. Ukitaka kumdhulumu mtu wewe, likumbuka kaburi lako. Ukitaka kufanya machafu wewe, likumbuka kaburi lako. Ukitaka kufanya chochote, ukimwasi wazazi wako, ukiwafanyia vibaya wazazi wako, likumbuka kaburi lako. Wallahi, ukilikumbuka hutofanya mabaya, kwa sababu ni sehemu ya peke yake, sehemu ambayo ni dhiki kweli kweli. Huyo wa pili. Watatu, man taraka dunia kabla an, mwenye kuiacha dunia kabla hijamwacha. Sisemi usifanye kazi, fanya kazi mpaka uchoke, lakini kazi ni amali, kazi ni ibada. Fanya, tafuta pesa kweli kweli, tafuta sana, lakini uitafute janna kuliko yote. Iache dunia, manake ifanye dunia kwamba wewe ni sehemu tu ya mapito. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Mgeni umeenda, umeona wapi mgeni kenda sehemu, yeye ni mgeni, akaanza kufanya makubwa zaidi zaidi ya kufanya yale ya dharura tu, au mpita njia vile vile. Kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Wako walioishi zaidi ya miaka 1000, wataishi, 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 lakini mwisho wake upewe miaka 10,000, mwisho wake nini? Mbele ya hesabu ya miaka isiyohesabika, unaanza moja trillions of miaka na miaka huko. Mwenyezi Mungu atuzindue, Allah atuzindue na atujalie katika waja wake wema. Allah atuzindue na atujalie kutupa mwisho mwema, atujalie tuwe katika waja ambao tutakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jannatul